Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu zaidi wapoteza ajira Marekani huku uchumi wa nchi hiyo ukizidi kutetereka. Benki ya Dunia yatangaza kitita cha fedha kusaidia kanda ya pembe ya Afrika kukabiliana na korona na uvamizi wa nzige. Tunaangazia pia changamoto wanazokumbana nazo watu wenye matatizo ya kujinyima kula ili wakonde wakati huu wa Ramadhan. Na baadaye kidogo katika michezo tutasikia kutoka Zuhura Yunus akitufahamisha kuhusu jinsi janga la korona limeathiri mapato ya vilabu vya Uingereza huku michezo ikiwa imesimamishwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Mimi ni Beryl Lombani nikiwa hapa London. Tuanze na idadi za hivi karibuni. Kuna maambukizi zaidi ya milioni 5,100,000 duniani na watu 330,000 wamefariki dunia. Maambukizi yameongezeka kwa kasi haswa katika mataifa mengi ya Amerika ya Kusini na kuongeza wasiwasi miongoni mwa mamlaka za afya katika eneo hilo. Hebu tuangalie kwa kina yanayojiri huko. Nchini Brazil ambayo imeathirika pakubwa ni ya tatu duniani katika idadi ya maambukizi. Karibu watu 20,000 wamefariki dunia na idadi inaongezeka. Walipita maambukizi mapya 1,000 kila siku mapema wiki hii. Wataalamu wana wasiwasi haswa kuhusu kasi ambayo virusi hivi vinasambaa katika maeneo ya maskini. India nayo imethibitisha maambukizi mapya zaidi ya 6,000 katika muda wa saa 24 zimepita. Ndio idadi kubwa zaidi kuripotiwa kwa siku moja tangu mlipuko ulianza. Taarifa hii inakuja wakati taifa hilo linaanza kulegeza masharti makali yaliyokuwa wametangaza. Baadhi ya safari za ndege za ndani ya nchi zitaanza Jumatatu, huku wakitangaza masharti makali ya kuhakikisha watu wanajitenga. Baadhi ya safari za treni zitaanza Juni mosi. India ilisifiwa kwa kuchukua hatua haraka, lakini bado idadi ya watu wanaopimwa iko chini ikilinganishwa na mataifa mengine. Na Uchina ambako mlipuko ulianza, serikali imeonya kuhusu kutetereka kwa uchumi katika siku zijazo. Kwa mara ya kwanza wamefuta malengo yao ya kila mwaka ya kukuza uchumi. Uchumi wa pili kwa ukubwa duniani ulipungua kwa karibu 7% katika robo ya kwanza ya mwaka. Lakini wanauchumi wanaonya kuwa takwimu huenda zikawa mbaya zaidi kuliko idadi zao rasmi. Hivi sasa nchini Marekani takriban watu milioni 39 wamepoteza ajira zao tangu kuanza kwa janga la korona mwezi Machi. Idhaa ya Amerika Kaskazini ya BBC limefika katika eneo viunga vya maeneo wanaishi familia za kipato cha tabaka la kati ambao kwa mara ya kwanza katika maisha yao wamejikuta sasa wakitegemea misaada ya chakula. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa kawaida hatuendi kutafuta watu wenye shida katika maeneo yanayoishi watu wanaojiweza kimaisha nchini Marekani, lakini sasa hali imebadilika. Mlolongo huu ni watu wanaokwenda katika kituo cha kutoa msaada wa chakula. Baadhi yao wamekuwa wakisubiri kwa zaidi ya masaa 5. Mlolongo huu wa magari unafika zaidi ya kilomita 1.5. Kwa upande wa Jamie Scott, msimamizi wa kituo, tatizo kubwa analokabiliana nalo ni jinsi ya kudhibiti magari. Wiki 8 zilizopita, yaani siku za mwanzo mwanzo wa kufungwa kwa kila kitu, alikuwa akiziona familia za watu 65, lakini sasa zinafika 600. Na angalia magari yenyewe, Mercedes na magari mengine makubwa makubwa yenye thamani.
You see a lot of starter Mercedes, starter Beamers, high-end like Toyotas and what's that.
Unaona magari mengi ya Mercedes na BMW na magari mengine ya Toyota.
The problem is really people have gone now without 4 or 5 or 6 or 7 paychecks and starting to catch up.
Tatizo ni kwamba kwa kipindi cha wiki 4, 5 au 6 na hata 7 sasa watu hawana mishahara na imebadili hali ya maisha yao.
They need food. It's the most basic thing.
Wanahitaji chakula, ni kitu cha msingi kabisa.
Mstari wa mbele tumekutana na watu ambao walikuwa na kazi zao zenye kipato cha juu kabla ya janga la korona kuathiri uchumi. Hawa ni watu ambao hawajawahi kutegemea msaada wa chakula.
I work like a house.
Nafanya kazi ya kutunza nyumba. Hivi sasa watu hawataki watu wengine majumbani mwao kwa sababu wana familia na watoto. Na sisi tuna watoto pia.
Tunachokishuhudia sasa ni athari kubwa kabisa ya uchumi kuwahi kutokea tangu mwaka 1930.
Na ni katika nchi ambayo bado haijaweka sawa tangu kutokea athari ya kuporomoka kwa fedha yake mwaka 2008.
Good is it if we save everybody from the
Hali ya kukata tamaa husababisha hasira. Haya ni maandamano ya kupinga kufungwa kwa kila kitu Staten Island, moja ya eneo lenye matajiri katika mji wa New York. Wengi wa watu hawa ni wamiliki wa biashara ndogo ndogo ambao wanaamini kuwa ile amri ya ubaki nyumbani kutoka kwa gavana wa Democrat imewanyima riziki zao na uhuru wao. Hawa ni watu wa tabaka la kati, hawajazoea maandamano. Lakini hata katika maeneo yaliyoendelea sana nchini Marekani, hali ya maisha imebadilika kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na huku shirika la afya duniani likiendelea kurekodi maambukizi mapya ya ugonjwa wa korona pamoja na vifo vilivyotokana na ugonjwa huu kwa baadhi ya mataifa mashariki mwa Afrika, hali inazidi kuwa mbaya kutokana na kuwepo kwa uvamizi mkubwa wa nzige kuwahi kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni. Ni hali ambayo Benki ya Dunia imeitaja kuwa ni janga juu ya janga. Benki hiyo imetangaza mfuko wa dola milioni 500 kwa nchi hizi za pembe za Afrika zilizoathiriwa. Kulingana na shirika la chakula na kilimo FAO, uvamizi huu wa nzige ni mbaya zaidi katika muda wa miaka 25 nchini Ethiopia na Somalia, na baya zaidi ndani ya kipindi cha miaka 70 nchini Kenya. Nchini Somalia kuna wasiwasi kwamba uvamizi huu utaathiri upatikanaji wa chakula nchini humo. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass amezungumza na BBC akielezea kwa nini ufadhili huu umetolewa.
From the pure money side, the countries need money in order to be fighting two crises at the same time.
Nchi zinahitaji pesa ili kukabiliana na majanga haya mawili wakati huu.
So it's taking money away from what they might have done with the locust effort.
Kwa hiyo ni kuchukua zile ambazo zingesaidia kukabiliana na nzige na kupeleka katika miradi mingine.
This is a double crisis hitting people.
Tatizo ni janga hili la korona, matatizo ya kiuchumi na uvamizi wa nzige uliosababisha uhaba wa chakula.
It's both the pandemic, the economic crisis, and the locust crisis on food.
Tunajitahidi kusaidia familia kupata riziki wanaposhughulikia mifugo yao.
So we're very involved in trying to see that families can have a livelihood as they try to feed their animals.
Nzige wanakula chakula cha mifugo na pia cha watu. Tunaangalia kama wanaweza kupata msaada wa kifedha na chakula katika kipindi hiki.
The locusts are eating food that is meant to be fed to animals and also to people.
Utekelezaji utaanza mwezi huu wa Mei au mapema mwezi Juni. Tayari kuanzia mwezi Machi tumekuwa na miradi 100 tofauti ya kushughulikia janga la COVID ambayo yanalenga mahitaji mahsusi ya nchi.
And that's a giant double crisis. And so we're directly involved in how they can have cash support programs and also food support programs during this period.
Bwana Malpass pia aligusia jinsi hela hizi zitatumika katika juhudi za kujiandaa ili kuzuia uvamizi mwingine kama huu katika siku zijazo.
Prevention of this kind of crisis takes some years of effort. And candidly, the region wasn't doing enough.
Kuzuia janga kama hili unahitaji jitihada za miaka mingi, na kwa kweli kanda hii haikuwa imejiandaa vyema.
The countries that we're talking about, Djibouti, Ethiopia, Kenya, and Uganda, had each had different aspects of problems in being organized to fight the eggs that you're talking about.
Nchi za Djibouti, Ethiopia, Kenya na Uganda zote zimekuwa na changamoto mbalimbali kila mmoja. Kwa hiyo tunataka kuzisaidia kujiandaa kwa kuweka mikakati ya muda mrefu kwa kuwa na ufadhili wa kuzisaidia nchi hizi.
And so what we hope to do is try again to have these longer-term prevention efforts, to have the funding available in the countries.
Tunawaomba wafadhili kama Uingereza kudumu na mipango inayofanya kazi ili kuhakikisha kuna jitihada za kuzuia majanga kama haya yasitokee tena.
We co-finance, we ask other donors to co-finance the programs that are working.
Na wakati huo huo, katika kila nchi niliyotaja tuna miradi mingine kwa lengo la kuunda mifumo inayofanya kazi na pia uwezo wa kuwa tayari kwa matatizo yote na kudumisha maendeleo.
And so that means bilateral donors. The UK is a big funder within the region to make it a long-lasting effort to prevent it from happening again.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Beryl Ombani. Usiende mbali. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na tukisalia katika taarifa kuhusu korona, mamilioni ya watu wameathirika na virusi vya korona, huku wengi wakipoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Bado wanasayansi wako katika jitihada za kugundua kinga. Majaribio mbalimbali yamekuwa yakifanyika maeneo mengi duniani. Wakati kinga ikisubiriwa, nchi nyingine zimekuwa zikifanya majaribio ya dawa ya hydroxychloroquine kama inaweza kupambana na virusi hivyo. Hata hivyo, wanasayansi pamoja na WHO wametoa tahadhari ya kuzitumia kabla ya kufanyia uchunguzi yakinifu. Baadhi ya nchi zimeruhusu madaktari kuwapa baadhi ya wagonjwa wa COVID-19 dawa hizo kama vile India, Ufaransa na Brazil. Kuzungumzia zaidi kuhusu dawa hizo naungana na Dr. Bernard Ogutu, daktari mtafiti mwandamizi taasisi ya KEMRI nchini Kenya. Dr. Ogutu, dawa hii hasa barani Afrika tulijua ilitibu malaria. Kuna uwezekano kweli wa kutibu virusi hivi vya korona?
Asante sana mwenzangu. Hizi dawa ambayo tunasema dawa ya hydroxychloroquine ama chloroquine kutumia kutibu virusi ya corona inawezekana, na baada hatuna hakikisho kwani hili dawa inaweza tibu corona. Kwa ajili madawa tumetumia, pengine saa zingine unaweza pata hili dawa inatumiwa kutibu saratani na bado unaweza pata inaweza tibu vimelea zingine, na hiyo tumeonelea huko mbele. Hata saa zingine kuna madawa ambayo tunatumia kutibu saratani na tunatumia kwa kutibu selimundu. Sasa hilo inawezekana, na bado kwa hizi hydroxychloroquine ama chloroquine hatuna hakikisho kwani hili dawa inaweza tibu corona, na ndio kwa maana bado tunaendelea kufanya utafiti ndio tujue kwa kikamilifu kabisa kwamba hizi dawa zinaweza tibu corona. Mpaka wakati tutakuwa na hiyo hakikisho ndio tunaweza sema inatibu ama la.
Tukipata kiongozi kama Rais Trump akitangaza kutumia kabla hata majaribio kuthibitishwa, dawa hizi kwani hazina athari zozote?
Kila dawa lazima awe na madhara zingine ambazo zinaweza kutokea ukitumia, na hizo ndio vile tunasema kama watu ambao tunafanya utafiti lazima tuangalie kwa kina sana, ndio tujue kama haina madhara lolote kwa hao watu ambao wako na ugonjwa wa corona, ama pengine italeta tabu zingine.
Ni kwa muda ilionekana kama zilipotea kabisa barani Afrika, yaani ukienda hospitalini haupewi dawa hizo, tukijua kuwa hata pengine hazipo sokoni. Sasa dawa hizi zimetoka wapi?
Vile tunaweza sema kwa ajili ya kutibu malaria tulikuwa tunatumia dawa ya chloroquine na ilipungua nguvu ya kuua hizo vimelea vimelea ya malaria. Sasa ikatubidi tubadilishe dawa, ndio tukaanza kutumia dawa ya SP, na tangu tuanze kutumia dawa ambayo mbinu mpya ya kutumia madawa miwili ambayo inaitwa ACT, tuliwacha kutumia dawa kama chloroquine na ziliondolewa kwa ajili tuone kama hizi vimelea za malaria zitaanza kupoteza mbinu ya kuzuia kutumia kwa hii chloroquine, na ndio tulitoa hizo chloroquine na kwa soko ya watu kutumia, kwa ajili watu walikuwa hata wakitumia chloroquine bado walikuwa wanaafa kwa ajili ya malaria.
Asante sana Dr. Bernard Ogutu. Na tukisalia barani Afrika, mawaziri 10 nchini Sudan Kusini wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona. Waziri wa habari Michael Makuei ameambia BBC kuwa wajumbe wote wa kikosi kazi cha kushughulikia ugonjwa huo wamepatikana na ugonjwa isipokuwa waziri wa afya pekee. Wakati huo huo, alikanusha kama Rais Salva Kiir ameambukizwa virusi hivyo. Rais Kiir pia ni mjumbe wa kikosi kazi hicho. Na ili kupata taarifa zaidi kuhusu swala hili, tunaungana na mwandishi wetu Emmanuel Igunza aliye Nairobi, Kenya. Emmanuel, ni hawa mawaziri pekee wa kikosi kazi hii ndio wameambukizwa au kuna watu wengine?
Naam, kile tunachofahamu hadi kufikia sasa ni kwamba mawaziri hawa 10 ni wale ambao miongoni mwa wale ambao wameambukizwa virusi vya korona. Vile vile kuna maafisa wengine wa ngazi za juu katika serikali ya Sudan Kusini ambao walikuwa katika tume hii ambao ilikuwa imetupwa jukumu la kusaidia taifa kukabiliana na janga hili la korona, wakiwa miongoni mwao ni mkuu wa ujasusi na vile vile mkuu wa benki kuu. Kwa hivyo kuna maafisa wengi tu sana, takriban 15 wa ngazi za juu katika serikali, ikiwemo mawaziri hao ambao wamepatikana kuwa na virusi hivi vya korona. Itakumbuka kwamba taifa la Sudan Kusini limekabiliwa na janga hili wakati ambapo taifa hili pia linajaribu kujitoa katika miaka 6 ya mapigano, na hali ni duni sana ya kiafya ni duni sana katika taifa hili. Kwa hivyo kuna wasiwasi. Wiki iliyopita Sudan Kusini ilitangaza kwamba imelegeza masharti yale ambayo ilikuwa imeweka kukabiliana na swala la korona, lakini tumeona kwamba visa vimeendelea kuongezeka hadi kufikia sasa kuna visa zaidi ya 480 na kuna wasiwasi miongoni mwa wale wahudumu wa afya katika taifa hilo kwamba Iwapo maambukizi haya yataendelea, basi hali huenda ikakuwa ni ngumu zaidi katika taifa hilo kufuatia miaka mingi ya mapigano na hali duni ya kiafya.
Naam, asante sana Igunza. Na sasa tunaelekea nchini Tanzania ambapo Rais John Pombe Magufuli amewaomba wananchi wote kutumia kipindi hiki kumshukuru Mungu kuwa kukubali maombi yao ya kudhibiti ugonjwa wa korona. Kama anavyosema, maombi yalikuwa muhimu katika kuepuka mlipuko wa virusi hivyo. Kwa wiki tatu sasa, Tanzania imesitisha kutoa takwimu za kila siku za maambukizi, kusababisha maswali kuhusu namna nchi hii inavyoshughulikia janga hili. Mwandishi wetu Sammy Awami yuko jijini Dar es Salaam na anaungana naye sasa hivi. Sami, watu wanatoa vipi shukrani? Wanakusanyika au kila mtu kwa njia anayoifahamu yeye mwenyewe?
Kwa kweli maandalizi ukiona unaweza kuona kwamba yameanza kufanyika, manake kuanzia jana ile nilipokuwa napita mjini nilikuwa nilikutana katika baadhi ya hoteli wanaanza kupangusa pangusa viti, kwa sababu hoteli nyingi pia hata migahawa zilikuwa zimefungwa, wanapangusa viti, wanapaka varnish tena katika meza zao na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba taratibu maandalizi yameanza kufanyika, lakini kwa watu binafsi kwa sababu unajua hatukuwa na masharti magumu sana kama yamefanyika kwa watu kwa nchi zingine, hili halitakuwa jipya sana, japo kuna watu wengi ambao kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida hapa Dar es Salaam, lakini kwa wachache ambao waliweza kufanyia kazi nyumbani walifanya hivyo. Kwa hivyo taratibu, kwa sababu ndio weekend imeanza hivi, bila shaka kufikia Jumapili tutakuwa tumeona sasa kwa kiasi gani ambapo watu wameitikia wito huu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza, lakini na kusherehekea kwamba maambukizi yamepungua, lakini pia hata wito wa Rais Magufuli kwamba watu wamshukuru Mungu. Kwa hivyo kufikia Jumapili, Jumatatu tutakuwa tumeona kwa namna gani watu wamelipokea hili.
Asante sana Sammy Awami. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Beryl Lombani. Na sasa ni wakati wa taarifa za michezo zilizoandaliwa na Zuhura Yunus. Karibu Zuhura.
Asante sana Beryl. Vyama vya soka barani Afrika vimechukua uamuzi mgumu baada ya ligi kuathirika na janga la korona. Baadhi ya nchi zimefuta na baadhi ya nchi nyingine zimeamua kuendelea. Nchini Tanzania, baada ya rais wa nchi hiyo kutangaza rasmi kuwa michezo sasa inaendelea, mamlaka husika zimeanza kujipanga namna ya kurejesha michezo hiyo.
Sisi kama shirikisho hatuwezi kuanza tu, lazima tushirikiane na Wizara ya Afya pamoja na wizara yetu ya michezo. Kwa hiyo kesho tutakuwa na kikao ambacho kitatoa maelekezo mbalimbali jinsi gani ya kuendesha michezo hiyo na kuweza kutoa taarifa kamili kabla ya tarehe 1 kwamba kipi kitaendelea na jinsi gani ligi hizo zitakavyochezwa na kwa muundo upi.
Barani Ulaya, Manchester United imesema janga hilo la korona limewaathiri kwa gharama za milioni 34 na huenda pigo likawa kubwa zaidi. United wamesema wamelazimika kurejesha dola milioni 24 za mapato ya TV kwa vyombo vya utangazaji hata kama msimu wa ligi utakamilika. Jumla ya mechi 11 za Manchester United zimeahirishwa kutokana na janga la korona. Uwanja maarufu wa San Siro mjini Milan unatarajiwa kubomolewa na uwanja mpya kujengwa baada ya mamlaka kutoweka pingamizi lolote. Uwanja huu uliojengwa mwaka 1926 hutumika na timu za AC Milan na Inter Milan. Mwaka jana timu hizo mbili ziliwasilisha maombi ya kujenga uwanja mpya wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000. Ingawa ruhusa kutoka katika mamlaka za utamaduni imetolewa, sio uamuzi wa mwisho kabisa. Hata hivyo, ni hatua kubwa na muhimu katika kutekeleza mpango huo. Ni hayo tu katika michezo, Beryl.
Asante sana kwa habari hizo Zuhura. Na kwa wiki kadhaa sasa, kila siku mabilioni ya Waislamu duniani kote wamekuwa wakijumuika kwa ajili ya iftar, wakifungua saumu yao baada ya saa nyingi za kutokula wala kunywa. Kwa wengi, Ramadhan ni wakati wa furaha, muda wa kuwa pamoja na familia na marafiki, lakini kwa baadhi inaweza kuwa kinyume kabisa. Dahaba anamwelezea zaidi mwandishi wetu Victoria Uwonkunda. Taarifa hii inaweza kuwakihirihisha baadhi ya watazamaji.
Worried about my brother, worried about my mum.
Nilikuwa na wasiwasi na kaka yangu, nilikuwa na wasiwasi na mama yangu, nilikuwa na wasiwasi na mitihani yangu ya mwisho.
I was worried about my finals, obviously. From my background going to Cambridge, it wasn't the smoothest of trajectories.
Bila shaka kutokana na nilipotoka kwenda chuo kikuu cha Cambridge haikuwa jambo rahisi.
And I went there on a scholarship, so I felt like I needed to consistently outperform my own expectations as well as everyone else's expectations of me.
Nilipata ufadhili, kwa hiyo nilihisi lazima niwe bora kuliko matarajio yangu mwenyewe na matarajio ya wengine pia. Kwa hiyo mchanganyiko wa hatua za kupunguza maumivu yalisababisha kwa kiwango kikubwa afya yangu kuzorota.
So a combination of all of those mitigating factors really led my mental health to deteriorate.
Dahaba alikuwa na umri wa miaka 19 alipopata hali hiyo ya kukataa au kukosa hamu ya kula. Ilichukua miaka 2 tu kwa yeye kuwa mahututi.
The help that I received really only happened when I was hospitalized, and I was hospitalized for a month.
Msaada niliopata ni wakati tu nilipolazwa hospitalini, na nililazwa mwezi mzima.
I was given a bit of therapy, but to be honest, I didn't really receive that much help.
Nilipewa tiba ya kisaikolojia kidogo, ila kusema kweli sikupata msaada wa kutosha.
I think really the onus would have been on me and my family to go out and get the help that I needed, but that never happened.
Nadhani ilikuwa wajibu wa mimi na familia yangu kwenda kuomba msaada, ila hilo halikutokea. Niliona aibu sana kulizungumzia mimi mwenyewe kichwani, wala sikulipa hata jina.
I felt a lot of shame about having my eating disorder because I myself, first and foremost, didn't even name it in my head.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sikuwa tayari kuamini kuwa nina tatizo la kuacha au kukataa kula ili nikonde.
So I didn't come to terms with the fact that I had an eating disorder.
Ramadhani ya safari hii imekuja wakati ambapo wachache wangeweza kutabiri. Nchi nyingi zimewekewa masharti kutokana na COVID-19. Wakati huu una changamoto nyingi. Anasema hofu ya wasiwasi aliyonayo hasa sasa kunaweza kuibua upya hali hiyo ya kukataa kula.
It's been quite difficult not having people around during Ramadan.
Imekuwa ngumu kiasi kutozungukwa na watu wakati huu wa Ramadhani.
Obviously, this is the first Ramadan that I've been fasting post-recovery.
Kwa hakika hii ndio Ramadhani ya kwanza nafunga baada ya kupona. Kwa hiyo jambo ambalo nimetakiwa kulipa kipaumbele sana ni mazoezi, si kuzidisha lakini.
The one thing I've had to focus on a lot is my relationship with exercise and not over-exercising.
Na hilo ni jambo moja ambalo limenisumbua wakati huu wa kujifungia nyumbani.
And that's one thing that has really pushed me this lockdown, because I love to run, and running is one of my coping mechanisms.
Napenda kukimbia ambalo hunisaidia kama tiba. Lakini wakati huo huo kama nafunga siwezi kukimbia, na hata nikikimbia basi baada ya kufungua.
But at the same time, if I'm fasting, I can't run, or if I run, I have to make sure that, it's after I break my fast.
Kwa hiyo umekuwa mtihani.
So it's really, it's been hard.
Kwa Wasomali wengi na wengine walioishi nchi zilizoathirika na vita, msongo wa mawazo na mitikisiko mengine ni mambo wanayoyafahamu. Na Dahaba anasema ndivyo magonjwa ya akili yanavyotazamwa kwenye jamii yake. Mambo mengine kama hali ya kuacha au kutokataa kula hayajadiliwi. Lakini Dahaba anasema sasa anaendelea vizuri na amekuwa akifurahia swaum. Na huku mwezi mtukufu wa Ramadhan ukikaribia kufika tamati, anasema anasubiria kwa hamu kusherekea Eid kama mabilioni ya Waislamu wengine duniani. Victoria Uwonkunda, BBC London.
Na ikiwa umeathiriwa na masuala yoyote yaliyoibuka katika ripoti hii, tafadhali zungumza na mtaalamu wa afya au rafiki unayemwamini. Ikiwa uko nchini Uingereza, ili kupata maelezo zaidi kuhusu mashirika ambayo hutoa ushauri na msaada, tembelea tovuti ya bbc.co.uk/actionline. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi wiki ijayo majaliwa. Tunawatakia sikukuu njema ya Eid al-Fitr na vile vile kila laheri kwa mkurugenzi wa matangazo Tony Bujaude ambaye ni siku yake ya mwisho kufanya kazi nasi hapa BBC. Kwa heri.